Mwaka 2015 Guinness World Records ilikubali kuingiza Microsoft Anechoic Chamber kuwa chumba chenye utulivu zaidi duniani. Chumba hiki kilitengenezwa kwa majaribio ya kawaida sana, majaribio ya sauti tu, lakini baadaye kilianza kuogopwa. Unaambiwa mtu aliyeweza kuvumilia kukaa ndani ya chumba hiki alifikisha dakika 45 tu, na hakunaga anayeweza kukaa zaidi ya hapo. Chumba hiki kina kiwango cha sauti cha negative 20.35 LBS. Hebu fikiria, kiwango cha ukimya katika dunia hii ni 0 LBS, ambacho ndo kiziwi ambacho anasikia. Sasa hapo tunaongelea negative 20.35 ni zaidi ya kiziwi unaambiwa. Ukiwa katika chumba hicho unasikia prosesi zote za mwili kama umeng'enyaji wa chakula, moyo kudunda, unasikia mpaka sauti ya mvutano wa misuli. Kinachotisha zaidi katika chumba hiko, hakina mwangwi kabisa, yaani kilitengenezwa kunyonya sauti ya ndani na kuzuia sauti ya nje kuingia ndani, jambo ambalo watu wengi wakiingia humo hujihisi wapo katika ulimwengu mwingine kabisa. Lakini pia kila mtu ambaye anaingia hapo ndani alitoka akiwa amechanganyikiwa kwa hofu, lakini pia walichukua wiki nzima kukaa sawa kiakili. Yaani ukiingia hapo ndani ni lazima uchanganyikiwe kidogo. Ni chumba ambacho kipo tofauti kabisa na vyumba vingine. Lakini pia chumba hiko kinaitwa anechoic kutokana na sifa yake ya kutotoa mwangwi kabisa. Anechoic chamber zipo nyingi zaidi duniani, lakini anechoic ambayo ina kiwango kikubwa zaidi kilichopo Washington DC katika makao makuu ya Microsoft nchini Marekani. Baadhi ya anechoic chamber ambazo ni maarufu zaidi duniani ni pamoja na Oakfield Laboratories ambazo zinapatikana Minnesota, Marekani, na hapo awali kilikuwa chumba kimya zaidi duniani na chumba chenye kiwango cha sauti negative 9.4 dB. Lakini pia NASA Langley Research Center kinachopatikana Virginia, Marekani. Chumba hiki hutumika kwa majaribio ya sauti kwa vifaa vya anga pamoja na ndege. So ni moja katika vyumba ambavyo pia vina sauti ndogo sana, yaani ukiingia hapo ndani ni lazima upoe. Lakini pia Bell Labs Anechoic Chamber ambayo ipo New Jersey nchini Marekani, mojawapo katika vyumba vya kwanza kabisa vya anechoic ambavyo viliundwa kwa ajili ya utafiti wa sauti pamoja na mawasiliano. Lakini pia bila ya kusahau NTI Audio Anechoic Chamber iliyopo nchini Austria inayotumika kwa majaribio ya vifaa vya sauti. So hivi hapa pia ni miongoni mwa vyumba ambavyo vinapatikana pale Austria, moja katika vyumba ambavyo pia vina sauti ndogo sana. Lakini pia chumba hiki hutumiwa katika shughuli mbalimbali kama vile majaribio ya kielektroniki, yaani kupima sauti za vifaa kama vile simu, spika, vipaza sauti pamoja na vifaa vingine vya umeme. Lakini pia vinatumika katika utafiti wa kibinadamu zaidi, yaani kuchunguza jinsi ambavyo watu wanavyoshughulika ukimya wa hali ya juu au sauti ndogo zaidi. So vile vile hutumika katika majaribio ya anga pamoja na uhandisi. Hapa tunazungumzia kupima vifaa vya ndege pamoja na satellite kwa kuhakikisha kwamba vinaenda na kiwango cha sauti ambacho kinatakiwa. So bila kuacha masomo ya saikolojia, kuchunguza athari za ukimya ambazo zinaathiri, lakini pia zina athari gani kwa akili ya binadamu. So hivi hapa ni miongoni mwa vyumba ambavyo nimekusogezea, vyumba ambavyo vina ukimya zaidi duniani. Moja katika chumba ambacho kimewatisha watu wengi sana, unaweza ukahisi hapo ni ulimwengu tofauti na ulimwengu huu ambao tunaishi kwa sasa. Na hiki hapa chumba cha Anechoic Chamber ni moja katika vyumba ambavyo vimeingizwa katika Guinness World Records mwaka 2015. Yani Guinness World Records ni moja katika rekodi kubwa zaidi duniani ambazo hazijawahi kuvunjwa tangu kuanzishwa kwa dunia. So chumba hiki ni moja katika vyumba ambavyo vina ukimya zaidi, yani ukiingia hapo ndani ni utasikia mdundo wa moyo wako, yani mapigo ya moyo utayasikia, lakini pia the way ambavyo damu yako ya mwili ina flow utasikia, the way ambavyo mwili wako una operate baadhi ya shughuli kama mmeng'enyo wa chakula ni utasikia. Just imagine ni ukimya gani ambao upo hapo katika chumba hiko. Unaweza ukahisi kama kuna mapepo, unaweza ukahisi kama ni dunia tofauti kabisa na dunia ambayo tunaishi kwa sasa. Hiki hapa ni chumba ambacho kimeripotiwa kuwa na sauti negative 20. E bana e. Sasa just imagine kiziwi anasikia sauti katika kiwango cha 0 LB. Sasa hii hapa nirudi nyuma negative 20.35. So ni moja katika kiwango ambacho ni kidogo sana cha sauti, negative 20.35. Yani hapo ni kwamba hakuna kitu ambacho utakisikia.
Zaidi ya vitu ambavyo vinahusiana na mwili wako wenyewe. Lakini pia cha ajabu zaidi katika chumba hiki, chumba hiki bwana hakitoi mwangwi wowote, yani kimewekwa system ambayo inakuwa ina absorb sauti yako, yani hauwezi ukasikia mwangwi. Ukiingia hapo ndani ni lazima uchanganyikiwe. So athari ambazo zimejitokeza, kuna miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiingia hapo wanatoka tofauti na the way ambavyo wameingia. Ukiingia hapo ndani bwana, ni lazima utatoka hauko fresh zaidi kiakili. So watu wengi ambao wametoka hapo wanachukua muda zaidi kukaa vizuri katika akili yao na katika ubongo na vitu ambavyo vimewaathiri kisaikolojia zaidi. Watu wengi wakitoka hapo ni kama wamechanganyikiwa fulani hivi, kwa sababu vitu ambavyo wamekutana navyo hapo ndani so vitu vya masiala, so vitu vya mchezo. Ni kitu ambacho hujawahi kukiona, hujawahi kukisikia na hujawahi kuexperience kwenye maisha yako yote. Hujawahi kuingia katika chumba ambacho kina maajabu kama hiki hapa. So ni moja katika vyumba ambavyo vipo vingi, lakini chumba ambacho kipo hapa ambacho kimeingizwa katika Guinness World Records mwaka 2015 ni moja katika vyumba ambavyo vina sauti ndogo zaidi, vina ukimya mkubwa zaidi. So unaweza ukanipanga hapo kwenye uwanja wa comment, ni kitu gani ambacho umejifunza au umekigundua kwenye chumba hiki, lakini pia ushawahi kukutana na chumba ambacho kina sifa kama hizo hapo? Nisogezee comment yako hapo chini. Ulikuwa na super brand, super presenter, sauti ya radi, wananiita Genius G21TZ, na hii hapa ni JittuH Media. Mimi nakutakia Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka.